Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa DDAY TV. Napenda kuchukua fursa hii ni kukaribishe katika simulizi yako fupi, simulizi maridhawa kabisa inayomhusu mwanamichezo aina ya boxing ajulikanaye kwa jina la Muhammad Ali. Wengi wanamfahamu kwa jina la Muhammad Ali wakidhani ya kwamba ametokana na imani ya Uislamu, lakini Muhammad Ali ametokana na imani ya Ukristo. Jina lake kamili lilopewa na wazazi wake ni Cassius Marcellus Clay Jr. Alizaliwa mnamo tarehe 17 Januari mwaka 1942 huko Louisville, Kentucky nchini Marekani. Historia yake ya mchezo wa ngumi ulianzia mwaka 1954 kipindi ambacho alichokuwa na umri wa miaka 12 tu. Inasemekana historia yake hiyo, chanzo cha yeye kujiunga na upambanaji wa masumbwi ilikuwa ni siku moja Bwana Muhammad Ali aliweza kupaki baskeli yake vibaya mtaani na kutokea mtu kuiba baskeli yake na kuondoka nayo, kitu ambacho kilimuuma sana Bwana Muhammad Ali. Alichukua uamuzi wa kwenda kushtaki kwa afisa polisi wa mji huo ambaye alikuwa ajulikanaye kwa jina la Bwana John Martin. Lakini kutokana na ubaguzi wa watu weusi nchini Marekani hakuweza kusikilizwa kabisa mashtaka yake ambayo aliweza kuyapeleka. Hivyo aliamua kuweka ahadi na kusema ya kwamba nitajitahidi kuhakikisha kwamba na nitapambana na nitajifunza boxing ili niweze kulipiza kisasi kwa yule ambaye aliweza kunibia baskeli yangu. Na hapo ndipo safari ya Bwana Masumbwi ya Bwana Muhammad Ali ndipo ilipoanzia. Muhammad Ali mbali na yeye kuwa bondia masumbwi, lakini alikuwa ni mtu mwenye harakati za kupigania uhuru wa mtu mweusi, kwani zama za kipindi hiko alizokuwa akiishi yeye kulikuwa na ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Wazungu waliweza kuwafanyia vitimbi mbalimbali watu weusi na kuwekea vikwazo na vigingi vigumu ambavyo vilivyoweza kuwa vikiwashinda kisheria. Waliweza kuwekewa vikwazo vingi ambavyo vilivyowapelekea katika baadhi ya majimbo mtu mweusi kutokuonekana katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano kama vile baadhi ya mahoteli walikuwa watu weusi hawaruhusiwi kuingia, wala katika baadhi ya kumbi za masinema. Lakini pia haikutosha, ilikuwa ni kosa kisheria kwa mtu mweusi kuweza kufunga ndoa, kuoa ama kuolewa na mtu mweupe. Endapo basi itakapobainika kwamba mtu mweupe ama mtu mweusi amefunga ndoa na mtu mweupe, basi yanapelekea kifungo ama kuuawa kabisa. Hivyo basi watu weusi waliishi kwa shida sana nchini Marekani kutokana na ubaguzi wa rangi. Muhammad Ali aliweza kutumia umaarufu wake alionao kutetea haki za mtu mweusi na aliweza kushangaza ulimwengu pale tarehe 6 Machi mwaka 1964. Aliweza kushangaza ulimwengu baada ya kujiunga na kikundi cha watu weusi, chama cha Kiislamu ambacho kilichokuwa kinatetea na kupigania haki ya uhuru ya mtu mweusi. Na hapo ndipo jina la Muhammad Ali lilipozaliwa. Aliwashangaza ulimwengu badala ya kujiunga na kikundi hiko. Tangu ajiunge aliweza kujiita Muhammad Ali. Ni siku mbili tu tangu kujiunga kwake, na jina hilo alipatiwa na kiongozi wake ambaye ajulikanaye kwa jina la Elijah Haq Malik, ambaye kwa jina lake maarufu kabisa ni Malcolm X. Muhammad Ali alizidi kuwachanganya wazungu pale ambapo alipowagomea kujiunga na jeshi la Wamarekani katika kwenda kupambana vita na Wavietnam, ili hali ambayo ilizua mgogoro mkubwa sana katika nchi ya Marekani na kusikika kusema ya kwamba alisema Muhammad Ali kwamba sina ugomvi na Wavietnam, iweje niende nikashike bunduki niwaue raia ambao wasiokuwa na hatia. Hali hii ilileta mgogoro mkubwa sana katika nchi ya Marekani na alikuwa ni topic midomoni mwa Marekani wengi. Aliweza kuwaudhi wazungu na aliweza pia kuwaudhi baadhi ya watu weusi ambao walikuwa ni vibaraka wa Marekani, hali ambayo ilipelekea mpaka mwandishi mmoja wa nchini Marekani ajulikanaye kwa jina la Gary Noble aliweza kuchapisha katika nakala za magazeti na vitabu mbalimbali na kuandika sentensi isemayo kila mtu anavutiwa na Muhammad Ali kwani ni mtu ambaye mwenye kupenda watu na mwenye kutetea maslahi si ya watu weusi peke yake bali ni kwa watu wote. Muhammad Ali aliweza kuhukumiwa jela miaka 5 kwa kosa la kuweza kuligomea jeshi la Marekani kwenda kupambana vita na Vietnam, hali ambayo ilipelekea Muhammad Ali kukaa jela kwa muda wa miaka 4 na kisha baada ya hapo kuachiwa huru, lakini aliweza pia kuzuiliwa kuto kushirikisha ama kuto kupambana katika mapambano yake kwa muda wa miaka 3 na ulimnyang'anya mkanda wake wa bingwa wa dunia.
Mnamo mwaka 1970 Muhammad Ali imani yake ya Uislamu ilizidi kupamba moto. Hii ni mara baada ya kuweza kujiunga na vikundi mbalimbali vya Kiislamu ambavyo alivyoweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na Uislamu. Aliweza kuchukua nakala baadhi ya vitabu mbalimbali vyenye kuhusiana na dini, especially Quran, na aliweza kujua mambo mengi sana. Katika miongoni mwa aya ambazo zilimvutia sana Muhammad Ali ni zile aya ambazo zilizokuwa zikihusiana wanadamu kupendana, wanadamu kuthaminiana. Mfano kama aya ambayo inasema khalaqakum min nafsin wahid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu kwa nafsi iliyokuwa moja tu. Mbali na hayo, Muhammad Ali aliweza kutenga kiasi cha dola shilingi milioni 200 kuchapisha nakala pamoja na vitabu vya mbalimbali vya dini hasa Qur'ani, na aliweza kuifanya nyumba yake kuwa ni msikiti na kuwa kituo cha kusomeshea na kuhifadhisha Qur'ani. Kisha akajenga msikiti, alijenga msikiti mkubwa sana kule mjini Chicago, msikiti ambao uliweza kuingiza maelfu ya watu katika ibada. Haikutosha pia mwaka 1990 Muhammad Ali alisimama katika ikulu ya Marekani wakati wa mapokezi ya rais wa Urusi Bwana Mikhail Gorbachev, wakamkabidhi ama alimkabidhi rais huyo nakala za Qur'ani tukufu mbele ya Rais George Bush na kumlingania kuingia katika dini ya Uislamu. Pia Muhammad Ali aliwahi kukataa jina lake lisiandikwe chini ya sakafu ya Hall of Fame ya Hollywood, katika jengo ambalo mastaa mbalimbali waliweza kuandikwa jina lao chini ya sakafu kwa njia ya nyota. Yeye Muhammad Ali alikataa jina lake lisiandikwe chini ya sakafu, kwani jina lake linatokana na kipenzi chetu cha umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kutokana na imani yake kuwa kali zaidi, ilibidi wakubaliane na uamuzi ambao Muhammad Ali aliwaambia, na badala yake waliweza kuandika jina lake kwa njia ya nyota, waliweza kubandika ukutani badala ya kuandika chini kama ilivyokuwa kwa baadhi ya mastaa wengine ambao majina yao yaliweza kuandikwa sakafuni. Muhammad Ali alifariki tarehe 3 Juni mwaka 2016. Aliweza kudumu kwa muda miaka 74 tu. Hii ni mara baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa Parkinson, ugonjwa ambao ulikuwa ukimfanya akitetemeka kana kwamba mtu ambaye aliyekuwa anapigwa na shoti ama mtu ambaye alikuwa anasikia baridi. Ugonjwa huo ulimsumbua kwa muda wa miaka 32 na aliweza kuzikwa kwao huko Arizona. Hali hii ilipelekea watu wengi kusema ya kwamba ugonjwa huo umetokana na zile ngumi ambazo alizoweza kupigwa kichwani mara kwa mara zilizoathiri ubongo na mifumo ya nerves. Lakini wapo madaktari bingwa Marekani walikana kauli hizo, wakasema ya kwamba sio kweli, bali Muhammad Ali mbali na ugonjwa wake huo wa Parkinson, lakini pia alikuwa akisumbuliwa na shida ya upumuaji. Muhammad Ali ambaye aliweza kuacha watoto 9, ambaye miongoni mwa hao ni Rashida Ali, Jamila Ali, Mariam Ali, Mia Ali, Khadiala Ali, Hana Ali, Leila Ali, Muhammad Ali Junior na Asad Ali, pamoja na kuacha mjane mmoja Mama Yolanda Williams. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu fupi na tamu kabisa ya Bwana Cassius Marcellus Clay Jr. maarufu kama Muhammad Ali, ambaye ni guji na nguli wa mchezo masumbwi nchini Marekani, ambaye aliweza kuwasumbua wa Marekani ama wazungu kwa muda wa miaka mingi sana. Atakumbukwa kwa msimamo wake ambao aliuonyesha katika kutetea haki za watu weusi. Simulizi hii imetungwa na mtunzi wako Bwana Omar Shehoza na kusimuliwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma. Mpaka kufikia hapa tuna la ziada, bali tukukumbushe tu ya kwamba ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa DDAY TV, usisahau basi kusubscribe channel yetu pamoja na kulike, kucomment pamoja na kushare ili ienee na kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia bila kusahau kutufuatilia katika page yetu ya Instagram DDAY TV na kule Facebook pia DDAY TV. Lakini pia bila kusahau kunifuatilia mimi katika page yangu ya Instagram ya Khan Khamis au Khamis Khan, na pia bila kunifuatilia kule Facebook Khamis Khan, pia napatikana kwa Twitter kwa jina la Khamis Khan.
Tukutane simulizi zijazo katika kuelezea harakati nyingi kabisa zinazohusiana na watu ambao waliweza kupata shida kutokana na kubadili kwao dini na kuingia katika Uislamu. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV. Hii ni DDAY TV, msitu wa maarifa. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.